Tumefanya maandalizi ya wiki nzima na leo tumetoka kumalizia maandalizi yetu. Sisi kama wachezaji tuko tayari kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Orlando Pirates. Tunaamini mchezo utakuwa ni mzuri na mchezo utakuwa ni mgumu, lakini tumejiandaa kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo, kwa sababu tunaamini tunaanzia nyumbani, tunataka tutake advantage ya kuanzia nyumbani ili kucheza mchezo huu vizuri na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Wachezaji, cha kwanza tuna malengo yetu ambayo tumejiwekea sisi kama sisi na klabu kwa ujumla. Kwa hiyo hii mechi tunaiangalia kwa sura tofauti kidogo, kwa sababu tunahitaji ushindi, lakini ushindi hauwezi kutegemea ni magoli mangapi. Lakini tunataka tuende kupata ushindi ili kuweza kusonga mbele katika hatua nyingine. Hilo ndo ambalo sisi tunachoangalia. Sisi baada ya kuingia robo finali tulitegemea mpinzani wetu wowote atakayekuja mbele yetu sisi tutamface. Sisi kama Simba tumejiandaa na tulijiandaa kwa mpinzani wowote atakayekuja mbele yetu, lakini tumepata mpinzani Orlando Pirates, tumefurahia kwa sababu sisi kama wachezaji huwa tunapenda kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo hii ni mechi kubwa na inatuonyesha sisi kama Simba tumefikia katika level gani. Kwa hiyo na imani kila mchezaji amejiandaa vizuri na ana morali vizuri kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Is normal, same we are doing in a normal week when we are playing any other games. Of course, we need this week is special. It's a big match, so we are all focused on tomorrow's match. Players are ready, we are all ready, and we are wishing to start to play and to have a great performance. Also to see the support of our fans tomorrow. I think it's going to be a very nice atmosphere, and we count on them tomorrow to fulfill the stadium and to have 65 people supporting us. We have our weapons. Tomorrow we are going to do our best. We are going to fight for this nation, for this country, for this team, for ourselves, because this is our desire. And from there we will see if we are capable to make history or if this is the limit that we can reach. The objective to play next year again Champions League is there. We already reached it. When I arrived here, most of the people around the club already threw up the season. There were no expectations. We've qualified the team for playing the group stage. We overcome the group stage. We qualify the team. We won Mapinduzi Cup. We tried to do our best in the league when the circumstances were normal. When the circumstances were not normal, we were killed. So from there, we are doing such a good job, and tomorrow we are going to fight to continue doing the same and to keep making miracles or overperforming due to the expectations of everyone.